Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani laonya kuwa huenda bara la Afrika likawa kitovu kipya cha virusi vya korona. Tanzania yatangaza wagonjwa wengine wapya wa COVID-19 huku idadi ikiongezeka kwa kasi katika eneo la Afrika Mashariki. Tutatazama jinsi wananchi hawa wa Ethiopia wanavyopanga kusherekea sikukuu ya Pasaka katika kipindi hiki cha korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi kuhusu korona barani duniani. Hii mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. China ambapo mlipuko wa virusi vya korona ulitokea imerekebisha takwimu zake za vifo katika jiji la Wuhan ambapo mlipuko ulianzia. Idadi ya vifo vilivyotokea mjini humo imepanda kwa asilimia 50 ikilinganishwa na idadi iliyotolewa hapo awali. Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na COVID-19 imeongezeka kwa watu 1290. Hii ni kutokana na mashaka juu ya takwimu halisi nchini humo, huku mataifa mengine duniani yakitangaza idadi ya vifo zaidi ya 10,000. Wizara ya mambo ya nje ya China inasema takwimu zimerekebishwa na imekanusha madai ya kuficha ukweli. Takwimu mpya sasa zinaonyesha idadi ya vifo ni zaidi ya 4,600. Janga hili limekuwa na athari kubwa kwa uchumi wa China na kukatiza miongo ya ukuaji wa kiuchumi usio na matatizo yoyote. Wakuu wamesema kuwa uchumi wa nchi hiyo umeshuka kwa asilimia 6.8 katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Hii ndio mara ya kwanza kwa China kushuhudia kuporomoka kwa uchumi katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka tangu mwaka 92. China imekuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi duniani kwa miongo miwili iliyopita, na sasa hii ni ishara tosha ya athari za janga hili. Idadi kamili ya maambukizi duniani imepita sasa milioni 2.1. Marekani bado ndio nchi iliyoathirika zaidi. Kuna karibu maambukizi 680,000 na karibu watu 34,000 wakipoteza maisha. Rais Donald Trump ametoa mapendekezo ya kuondoa masharti yaliyowekwa kufuatia mlipuko wa korona. Anasema kila jimbo litaamua wakati wa kulegeza vikwazo hivyo, lakini wakosoaji wanasema rais ana matumaini makubwa kupita kiasi kuhusu muda wa janga hili kumalizika. Wakati hayo yakitokea, shirika la afya duniani limeonya kuwa Afrika huenda ikawa kitovu kipya cha ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa ubashiri wa shirika hilo, zaidi ya watu milioni 10 huenda wakaambukizwa katika kipindi cha miezi 3 hadi 6 ijayo, ingawa takwimu hizi hazijaangalia hatua ambazo zinachukuliwa na serikali mbalimbali kupambana na korona. WHO inasema virusi vinaonekana kusambaa zaidi nje ya miji mikubwa barani Afrika. Imesema pia Afrika haina mashine za kutosha za kusaidia wagonjwa kupumua. Kumekuwa na ongezeko la ghafla la maambukizi huku zaidi ya watu 18,000 wakiambukizwa virusi vya korona. Tutaangazia Afrika hali ikoje, lakini kwa sasa tupate taarifa hii kutoka kwa Zuhra Yunus.
Afrika inajiandaa hasa baada ya baadhi ya nchi barani humo kushuhudia maambukizi ya kasi ya COVID-19.
Sitaki kutoa taswira ya kutisha, lakini pia lazima niwe wazi kuwa hali itakuwa mbaya sana barani Afrika. Tunahitaji kuwa tayari kwa hili na hili lituhamasishe ili tujiweke sawa zaidi.
Dr. Matshidiso Moeti ndiyo msimamizi mkuu wa mlipuko wa ugonjwa huu barani Afrika kupitia shirika la WHO. Anasema licha kwamba virusi hivyo vimechelewa kuingia Afrika, ila sasa imeshika kasi.
Lazima niseme leo, miongoni mwa nchi 47, 45 zimethibitika kuwa na wagonjwa wenye COVID-19. Nchi kama Afrika Kusini yenye idadi kubwa ya walioathirika imeenea katika majimbo yote ya Afrika Kusini. Kitovu cha virusi hivi ni Gauteng, eneo lenye maendeleo makubwa zaidi, lenye idadi kubwa ya watu na ambapo ndege nyingi za kimataifa hutua. Na katika nchi nyingine pia, Nigeria, Cote d'Ivoire, Cameroon, Ghana. Hizi ni baadhi ya nchi tulizoshuhudia virusi vikisambaa nje ya miji mikuu na kuingia vijijini na baadhi ya sehemu nchi nzima.
Nchi nyingi Afrika hazina rasilimali za kupambana na idadi kubwa ya watu wanaohitaji matibabu hospitalini na huduma kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa Kuna takriban vitanda 5 tu vya kuhudumia wagonjwa mahututi kwa kila watu milioni 1 katika nchi za Afrika. Huo ni mlingano wa takriban vitanda 4,000 kwa kila watu milioni 1 barani Ulaya.
Tunataka tupunguze idadi ya watu watakaofikia hatua ya kuhitaji tiba maalum kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU, kwa sababu tunajua huduma hizi hazipo za kutosha kwa namna yoyote ile katika nchi nyingi za Afrika.
Haya yote na upungufu wa vifaa vya kujikinga duniani kote unasababisha wauguzi kama huyu kutoka Afrika Kusini kuwa na wasiwasi mkubwa.
We feel neglected.
Tunajihisi kutelekezwa, hatulindwi na hatusaidiwi, huku idadi ya waathirika ikiongezeka hapa nchini. Kila siku tukiamka tunahofia maisha yetu.
Nchi zikiwemo Afrika Kusini, Rwanda na Kenya zote zimetoa masharti ya kutotembea ovyo ili kupunguza kasi ya maambukizi. Lakini ina changamoto zake kwa baadhi ya watu katika jamii.
It is very difficult if you
Ni ngumu sana kama unaishi kwenye familia kubwa yenye vizazi tele kama ambavyo Waafrika wengi wanavyoishi, na nyumba yako si kubwa hivyo kukaa ndani siku nzima na familia yote. Lazima tuwasaidie wapate maji na sabuni.
Shirika la Afya Duniani linasema bado kuna muda wa kuzuia maambukizi makubwa tuliyoshuhudia kwenye nchi za Afrika, ukizingatia bara hili lishapambana na milipuko mingi ya kutisha huko nyuma. Lakini hawa ni virusi vipya na Afrika inahitaji kuwa na rasilimali za kutosha kupambana na virusi hivyo. Zuhra Yunus, BBC.
Na tuzungumze zaidi kuhusiana na huo ubashiri wa WHO. Tuungane sasa na Linus Mashigadi, mwandishi wa kitengo cha BBC Biashara akiwa Nairobi. Linus, karibu sana. Hii hofu ya WHO ina pengine ukweli kiasi gani na hali halisi?
Salim, tujuavyo ni kwamba kwa sasa maambukizi barani Afrika yameweza kuongezeka na visa 17,000 vimeweza kunakiliwa katika wiki zilizopita. Tujuavyo ni kwamba bara la Afrika linapambana sana, manake halina miundombinu mizuri ya kiafya ya kuweza kupigana na suala zima la COVID-19, ukipenda corona. Kando na hayo ni kwamba kwa sasa pia WHO inaangazia suala zima la sintofahamu kuhusiana na ufadhili wake. Tujuavyo ni kwamba Marekani imeweza kusema kwamba huenda ikapunguza au kutofadhili pesa au katika shirika la WHO.
Linus, WHO inatupa hofu iliyokuwepo. Suluhu gani pengine wanapendekeza kwamba wataweza kutusaidia kama pengine fedha hazitatolewa au hali ikizidi kuwa mbaya na kwenda sana ubashiri wao?
Na tujuavyo WHO ilikuwa imeweka bajeti ya dola milioni 300 kuweza kupambana na virusi vya corona au maambukizi ya corona barani Afrika. Na ilivyo sasa ni kwamba hali ya sintofahamu inaendelea kutanda, manake wanasubiria bunge la seneti nchini Marekani kuweza kuamua iwapo wataweka kuwa sheria pendekezo la Rais Trump la kutoa ufadhili huo. Tujuavyo ni kwamba Marekani ndio mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani, ikifadhili pesa nyingi ambazo pesa hizo zilikuwa zikigharamikia baadhi ya maradhi kama vile tujuavyo maradhi ya kupooza yani polio, maambukizi ya virusi vya ukimwi, TB, hali kadhalika magonjwa mengine ambayo tunaita communicable diseases. Kwa hiyo bado iko na hali ya sintofahamu, manake pengo hili bado halijazibwa. Kufikia mwezi Machi, shirika la afya duniani lilikuwa limepokea takriban dola milioni 50 tu kutoka Marekani. Ni kiwango tu kidogo ambacho walikuwa wameweza kusema kwamba watatoa. Kwa hiyo kwa sasa hali ya sintofahamu inaendelea kutanda na itakuwa vigumu sana WHO kuweza kuziba pengo hilo, maanake kwa sasa inakabiliana na magonjwa mengine ambapo tayari yapo barani Afrika kando na maambukizi ya virusi vya COVID barani Afrika.
Na kando na msaada huu ambao tunapata kutoka WHO, labda serikali zetu zimejipanga vipi, zina uwezo kiasi gani wa kuweza kupambana na hili linalotujia sasa?
Kusema kweli, Salim, hali itakuwa ngumu kwa bara Afrika. Tujuapo ni kwamba asilimia 80 kulingana na takwimu za shirika la Benki la Dunia ni kwamba watu ambao asilimia 80 ni kwamba wako katika ajira ambazo si rasmi, sio ni ajira hizi ambazo wanafanya kila siku ili waweze kupata kipato chake, ambapo serikali hutegemea zaidi sekta hiyo. Tujuapo ni kwamba kwa sasa hadi kufikia sasa shirika la Benki Duniani linasema kwamba watu zaidi ya thuluthi tatu kumradhi, wameweza kupoteza ajira zao. Kwa hivyo hali inaonekana kuwa ngumu. Zimbabwe tukiangazia takriban watu asilimia 25 wameweza kupoteza kazi zao, na hawa ni watu ambao wako katika sekta iliyokuwa rasmi. Kwa hivyo ni swala linakuwa gumu zaidi, maanake Afrika haina miundombinu iliyo bora. Baadhi ya mataifa mengi Afrika yako katika tuseme low income, yani wao wana kile kipato cha chini cha kuweza kujikimu, na wao hutegemea zaidi ufadhili kutoka nje ili kuweza kuzidisha ile nguvu yake ya kiafya ya kuweza yani fedha ziweze kuelekezwa katika sekta ya afya.
Naam.
Wengi wao bado hawawezi kutimiza ile asilimia 15 ya kiwango cha bajeti kilichoratibishwa na WHO.
Linus Mwashigadi, shukran sana, moja kwa moja akizungumza nasi kutoka Nairobi. Naam, Zimbabwe ina ripoti ya kuwa na maambukizi machache zaidi ya virusi vya korona hadi kufikia hii leo, lakini kuna maswali kuhusu idadi ikiwa ni kweli inaakisi hali halisi ya maambukizi ya virusi hivyo nchini humo.
Thank you so much.
Hii ni wiki ya tatu na ambayo huenda ikawa ndio ya mwisho kwa watu kuzuiwa kutotoka nje ili kuepuka kusambaa kwa virusi. Hata hivyo, serikali ni hatua ambayo serikali ishachukua ya kuzuia watu, lakini tuone hali ikoje hivi sasa kama anavyosimulia Zawadi Machibya.
Hata wakati wa maambukizi makali ya ugonjwa kuna mahitaji makubwa yanayowakabili: chakula. Kuna upungufu wa unga wa mahindi hapa na watu wanajihatarisha alimradi waupate. COVID-19 imeibuka wakati mgumu na mbaya kabisa. Ni wakati wa ukame na kuporomoka kwa uchumi.
So you know what is happening when people hear that there is some maize meal at the shopping center.
Wakati watu wanaposikia kuna unga wa mahindi wanakimbilia na kusahau itifaki za kiafya, kwa sababu kuna hali tete inayowaacha njia panda kati ya kuishi au adui asiyeonekana.
Serikali pia inajaribu kuweka mizani sawa kuhakikisha uchumi ulio hatarini unaendelea kusonga mbele, lakini taratibu imelegeza masharti ya kufungia watu. Masoko ya chakula yamefunguliwa tena, lakini watu bado wako hatarini dhidi ya virusi vya korona. Kukaa mbalimbali ni anasa. Ndivyo ilivyo kwa vifaa vya afya kama glavu na barakoa ambavyo bado havipatikani na ni vya gharama. Vimepanda mara 5 tangu mlipuko utokee na vinahitaji pesa zaidi kwa mtu kuvimudu. Lakini wachuuzi sokoni wamefurahi kuwa wanaweza kupata pesa za kuendesha maisha tena licha ya hatari.
It's much better to come here to work for get something than to stay at home, because our situation here is not good.
Ni bora kuja hapa kupata kitu kuliko kukaa nyumbani.
COVID imeleta maafa hapa, lakini pia kuna angalau mapya kidogo. Imelazimisha serikali kukarabati hospitali za umma zilizotelekezwa kwa muda mrefu. Sekta binafsi pia inachangia. Hospitali kadhaa kama hii inayomilikiwa na kanisa zitafunguliwa tena kutibu wenye maambukizi makali ya COVID.
Tunaomba na kuunganisha juhudi zetu pamoja. Tunafanya kila kidogo tunachoweza.
Dr. Clemens atakuwa akiongoza usimamizi wa matibabu.
Sifikiri kama tumefanikiwa kufanya vya kutosha kuwapima watu. Ni vigumu kujua ikiwa ndio tuko mwanzo wake au la. Kuna juhudi nyingi zinafanyika. Tutahitajika kuanza kupima watu kujua tulikofikia kama taifa.
Mpaka kufikia mwisho wa wiki iliyopita, Zimbabwe ilikuwa imewapima watu zaidi ya 600, moja ya nchi za Afrika zenye maambukizi ya chini zaidi. Kuna mipango ya kuongeza upimaji kufikia watu 1000 kwa siku, huku kukiwa na mengi yasiyojulikana. Hakuna dalili ikiwa nchi inashinda vita hii.
Naam, ni taarifa iliyosimuliwa na Zawadi Machibya kuhusu hali ilivyo nchini Zimbabwe. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Matangazo haya ni yanaangazia mlipuko wa corona. Tutaelekea barani Afrika kuona hali ikoje.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la korona. Uko nami Salim Kikeke. Kama tulivyoona hapo awali, maambukizi barani Afrika yanaongezeka na mpaka sasa takriban watu 19,000 wameambukizwa virusi hivyo, na hawa ni ambao wamethibitishwa. Watu takriban 1,000 sasa wamepoteza maisha kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, na zaidi ya watu 4,500 wameweza kupona baada ya kuambukizwa virusi vya korona barani Afrika. Tuungane na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili ya taarifa zaidi kuhusu COVID-19. Tuanzie hapo Tanzania, Sami.
Hapa Tanzania, kabla ya masuala ya corona, leo hii tumepokea taarifa kwamba mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania imeliadhibu gazeti la Mwananchi hapa kwa kufungia uchapishaji wake katika mitandao kwa muda wa miezi 6. Maana yake ni kwamba TCRA inasema kwamba adhabu hii inakuja kwa sababu Mwananchi imekiuka baadhi ya taratibu za sheria pamoja na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki pamoja na posta. Kwa hivyo wamewafungia kwa miezi 6 na kuwapa adhabu ya kulipa kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa hivyo kwa kufungiwa huku miezi 6, maana yake Mwananchi kurudi tena hewani itakuwa ni siku chache tu kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo mbali na hilo, kuna suala la korona nchini. Leo hii waziri wa afya ametangaza kwamba kuna maambukizi mapya, wagonjwa wapya 53, na hivyo kufanya sasa idadi ya wagonjwa hapa nchini kuwa karibu 147. Maana yake ni kwamba idadi imeongezeka sana kwa kasi ukilinganisha na huko nyuma, lakini ametangaza pia kifo cha mtu mmoja. Kwa hivyo huo ndio mwenendo wa maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini. Lakini tukitoka hapa nchini twende Malawi. Malawi leo hii mahakama imekubali au imepitisha ombi la wanaharakati wa haki za binadamu kuzuia kwa muda ile amri ya watu kukaa ndani ambayo ilikuwa ianze hapo kesho. Mahakama imesema itazuia kwa muda wa siku 7, na hivyo tarehe 24 itasikiliza sasa hoja za upande wa watetezi wa haki za binadamu, lakini pia upande wa serikali kuona ikiwa amri hiyo iendelee au isiendelee. Pamekuwa na maandamano katika miji mikubwa nchini humo, hasa kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia kwa wafanyabiashara wa ngono pia wamekuwa mstari wa mbele katika maandamano haya wakitaka kwamba amri hii isitekelezwe. Lakini tukielekea sasa nchini Ethiopia, serikali nchini humo imesema kwamba itawapatia bima ya afya wauguzi ambao wako mstari wa mbele kabisa katika kupigana na maambukizi ya corona. Maana yake ni kwamba ikatokea muuguzi amefariki akiwa katika shughuli zake, basi serikali itafidia familia yake na pamoja na wategemezi wake. Lakini Afrika ya Kusini, rais ametangaza kwamba lile ombi ambalo lilipelekwa na jukwaa la wauza vileo kwamba marufuku ya kuuza vileo nchini humo iondolewe, rais amesema hapana, marufuku hiyo itaendelea kwa sababu kwa kufanya hivyo itazuia watu kukusanyika katika sehemu za uuzaji wa vileo hivyo na hivyo kufanya maambukizi kupungua. Wauzaji wa vileo walipeleka shauri kwamba isitishwe amri hiyo kwa sababu biashara ni mbaya, na lakini rais amesema hapana, ukilinganisha biashara na madhara yatokanayo na corona, watu waendelee kubaki ndani na hivyo amri hiyo itabaki pale pale ilipo. Lakini kituo cha kusimamia, kuzuia pamoja na kudhibiti maambukizi kijulikanacho kama CDC kimetangaza kwamba kitagawa vifaa vya kupimia karibu milioni 1 barani Afrika kwa ajili ya kusaidia nchi mbalimbali kuweza kupima. Nafahamu katika kupima nchi zinafahamu kiasi cha maambukizi, lakini pia kuona maambukizi yamesambaa kiasi gani, kwa hivyo kupanga vizuri namna ya kupambana na hivyo. Kwa hivyo vifaa hivi inasemekana kwamba vinaweza kusaidia nchi nyingi sana katika vita hii dhidi ya maambukizi ya corona. Ni haya tu sana.
Sammy Awami, shukran sana ukiwa moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Kutoka Tanzania kwa tuende katika nchi jirani ya Kenya. Shirika la ndege la taifa la nchi hiyo Kenya Airways, ambalo limegeuza baadhi ya ndege zake za abiria kuwa za kusafirisha mizigo, limekuwa likifanya safari kadhaa kusafirisha mizigo mbalimbali katika kipindi hiki cha corona. Mbali na vyakula na maua, ndege hizi zinatumika kusafirisha vifaa vya matibabu hadi nchini Kenya, ambapo sasa zaidi ya watu 240 wamepatikana na virusi vya corona. Mwandishi wa BBC Mercy Juma ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Kwa kawaida ndege hii ya kampuni ya Kenya Airways husafirisha abiria, lakini hii leo imeleta vifaa vya matibabu nchini Kenya kutoka Uchina.
Ni vifaa vitakavyotumika katika kupambana na virusi vya korona.
We were getting desperate for
Tulikuwa na uhaba mkubwa wa baadhi ya bidhaa muhimu ambazo zimeletwa na ndege hii. Tumesafirisha barakoa nusu milioni. Tuna vifaa 200,000 ambavyo ni muhimu katika uchunguzi wa kimatibabu na ambavyo vitatusaidia kuwapima Wakenya wengi. Bila hivi vifaa hatungeweza. Tuna pia barakoa maalum zinazotumiwa na madaktari, na ndege itakayofuata italeta mashini za kusaidia wagonjwa kupumua.
additional ventilators.
Vilevile, ndege za shirika hili sasa zinasafirisha vyakula na maua kutoka nchini Kenya kuelekea Marekani na Uingereza. Kampuni ya KQ sawa na mashirika mengine ya ndege duniani imeathirika pakubwa, kwani usafiri wa abiria umesitishwa. Kwa sasa wafanyikazi wake wanalipwa asilimia 25 tu ya mishahara yao.
As you can see, it's a very
Kama mnavyoona, uwanja wa JKIA uko tofauti kabisa. Upande wa ndege za mizigo shughuli zinaendelea, lakini upande wa abiria hamna shughuli na ni katika juhudi za kupambana na ugonjwa huu. Uchumi lazima uendelee, na ndio sababu mbali na vifaa vya matibabu tunatumia ndege kusafirisha mizigo. Kama mlivyoona, tulitumia Dreamliner kupeleka bidhaa London Heathrow ili tuendelee kupata pesa za kigeni.
much required foreign exchange.
Serikali inasema usafirishaji wa bidhaa kutoka Kenya ni njia moja ya kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi hauathiriki wakati huu wa janga la korona. Masi Juma, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika matangazo haya yanayoangazia zaidi janga la corona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Ni weekend ya Pasaka kwa Wakristo wa madhehebu ya Orthodox kote duniani. Nchini Ethiopia, taifa la pili kwa watu wengi barani Afrika, weekend hii ni muhimu, inajiri huku kukiwa na vikwazo mbalimbali kutokana na corona. Idadi ya walioambukizwa nchini humo ni chini ya 100 na nusu hao wakiwa wameambukizwa wakiwa nje ya nchi. Ni idadi ndogo ambayo huenda ikawa tofauti kama watu wengi zaidi watapimwa. Watu wamefariki kufikia sasa. Licha ya serikali kupiga marufuku mikusanyiko, wengi ni kama wamepuuza wakati wakijiandaa kusherehekea Pasaka. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Mamilioni ya Wakristo wa Orthodox nchini Ethiopia wanajiandaa kusherehekea Pasaka. Kwa kawaida ni wakati wa furaha na shamra shamra, lakini hizi ni nyakati tofauti. Hali ya hatari ilitangazwa mapema mwezi huu kote nchini ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona, sawa na amri ya kupiga marufuku mikusanyiko ya kidini, na makanisa mengi ya Kiorthodox Addis Ababa yamefungwa, jambo lisilo la kawaida kwa wiki kama hii muhimu. Hali hiyo ya hatari pia inakataza watu kujumuika zaidi ya wanne. Imekuwa vigumu kutekeleza hili hasa katika maeneo ya sokoni ambapo watu wanapojiandaa kwa sikukuu ya Jumapili. Watu ni wengi katika masoko mjini Addis Ababa na huwa si rahisi kwa wanunuzi na wauzaji kukaa hatua chache ya mwenzao pamoja na kuvaa barakoa. Mamlaka zimehamisha moja ya soko kubwa kwenye sehemu yenye nafasi ili waheshimu maelekezo, lakini hilo ni nadra kutekelezwa. Kwa kawaida Pasaka husherehekewa kwa kuchinja kondoo au mbuzi nyumbani, na kuna utamaduni wa kula nyama mbichi ambao kwa sasa maafisa wa afya wanakataza watu kufanya hivyo. Idadi ya wagonjwa waliothibitishwa kuwa na COVID-19 nchini Ethiopia ni ndogo sana, lakini kutochukuliwa suala hili kwa uzito unaofaa kuna maana hali huenda ikawa mbaya katika wiki zijazo. Wazir Khamsin, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia, tutakuwa hewani tena wiki ijayo. Usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, usiku mwema, weekend njema na ubaki salama. Alamsiki.